Unavyoiona wewe ndo namna ukila hii unga nyeupe inakwenda kukaa ndani ya tumbo yako. Hata usagaji wa chakula inakuwa ni tabu. Usagaji wa chakula inakuwa ni tabu, upati choo vizuri. Unajua madaktari wanasema kile unapoona haja yako kubwa inatoka ikiwa kubwa, hii ndio ishara kwamba afya yako ni nzuri. Lakini unaona haja yako kubwa inatoka ndogo ndogo, inatoka wakati mwingine maji maji, inaonyesha wazi afya yako haiko sawa. Na hii unga ngano nyeupe inatuumiza. Na ukitaka kujua Waislamu, njoo msikitini kabla ya swala ya jamaa, utaona ile foleni iliyo katika mavyoo vya misikiti. Watu wanachelewa sana chooni mle ndani, mpaka mtu anabishiwa mlango, bwana, time ya swala inakwenda kuisha. Maana yake inashindwa kutoka ile chapati. Naona vijana wengi hapa wanapenda sana pizza, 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 kila bezi yake ile ikiwa nono ndo wengi wanaona raha. Kumbe hawajui hii ngano inapoingia ndani ya tumbo inakwenda inazuia choo na inasababisha maradhi ya kansa. Wengi wetu hatuna habari. Kwa hivyo tuache hizi vitu ya unga ngano nyeupe. Tule wakati mtu ana hamu naye. Umealikwa mahali imepikwa chapati kula, kuna mahamri kula. Siku nyingine bana, mke wangu nitengenezee mahamri, nipikie chapati nyeupe, sawa. Lakini wewe kila siku unapoamka ni chapati na mahamri, matobosha, kaimati, mkate wa maji. Daktari ndo ambaye atakuja kuzuia, na wakati huo itakuwa ni hasara, itakuwa uwezi, umeshazoea hizi vitu. Lakini leo utaanza kupima kuanzia sasa. Chapati hizi wachana nazo, mambo ya boflo nyeupe wachana nazo, utakula maisha yako yote na hakuna siku daktari atakuzuia. Jambo lingine ambayo leo inatuumiza ndani ya manyumba zetu Waislamu ni sukari. Kama kuna kitu cha hatari katika manyumba za Waislamu ni sukari. Hii ni kemikali ambaye imesababisha maradhi mengi sana katika maisha ya Waislamu, na wengi wetu hatuna habari maskini. Lao tukianza kuchunguzana hapa, kila mmoja wetu anatumia sukari kiasi gani kwa siku, utakuta kila mmoja wetu anatumia robo kilo ya sukari kwa siku, au zaidi ya robo kilo au nusu kilo, bila yeye mwenyewe kujijua. Tuanze kufanya mahesabu ya haraka haraka.